Jonjo. Mfano huyu ni Ismail. Mwenyezi Mungu amemwamrisha Ibrahim kwa ndoto kwamba anamchinja mwanawe, na Ismaili alikuwa nabii. Ibrahimu akamwambia Ismail kwamba mimi nimeona katika ndoto kwamba nakuchinja, na ndoto ya manabii ni kweli. Sasa Ismail akamwambia kwamba fanya ulivyoamrishwa. Sasa Ibrahimu akamchukua Ismail mpaka katika sehemu ya kuchinja. Wakati ameweka kisu sasa anataka kumchinja, Mungu akamkomboa, bimaana akamtoa huyu, halafu akaleta kikomboleo, bimaana ni ile mbuzi ama ile kondoo ama mnyama iliyoletwa pahali pa huyu. Bimaana angalia, bimaana huyu akakombolewa akaenda, kilichochinjwa ni kingine. Kwa hiyo usilete mambo ya ukombozi hapa ya kichwa kichwa. Sasa soma ile Qur'ani aliyekuwa anakataa. Wewe unataka kuleta mambo gani? Tafsiri yako ya kanisa hapa 37.
37 mwalimu 107 inasema, na tukamwokoa Ismaili
Ndio. Na umeona maana ya kukomboa, bimaana tukamuokoa Ismaili, yani tukamkomboa, tukamkuokoa. Haina maana kwamba hakuchinjwa. Twende,
na tukamwekea kondoo mkubwa kuwa ni badala yake.
tukamwekea kondoo mkubwa. Hey, ndio hiyo maana yake. Sasa walikuwa wanaleta ukombozi hapo.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Wanafuga majini, Waislamu wanafanya ibada na majini na mambo kama hayo. Sasa kusema kwamba eti Waislamu wanapochinja ni kufuatia mambo ya Haruni, moja anatoa kwa Bwana, moja kwa majini, hiyo ni siasa ambayo ni siasa duni, kwa sababu maneno hayo ni maneno ya mdomo tu ambayo haina ushahidi wa kutosha, na maneno hayo pia vile vile yako katika Biblia ilikuwa mambo mengine. Waislamu sisi hatufuati Biblia. Waislamu mwongozo wetu ni Qur'ani. Sasa Qur'ani ndiyo iseme kwa nini tunachinja. Hebu mpatie nikuoneshe kitu. Qur'ani sisi tunapochinja hatufuati Haruni, tunafuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Alafu naomba Salim kidogo ufanye practice. Mwalimu wangu amechoka kidogo, nenda pale pia umsaidie.
Mwalimu niko fine, kama akuje tu akuje.
Najua wacha akusaidie, afanye practice siku mbili tatu. Mimi najua utakuwa utoki, utakuwa huko, atakuwa amecatch up kidogo.
Insha Allah.
Kwa hiyo utakuwa unasoma nusu pia unamwachia nusu ili msihangaike.
Sasa. Insha Allah.
Jana nimepata tabu, lakini mashallah amejaribu sana pakubwa, sio kidogo. Kwa hiyo naomba mwalimu nifungulie Suratul Hajj sura ya 22 aya ya 26, tusikie namna vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuamrisha ndani ya Qur'ani. Sisi tunapochinja ni maamrisho ya Mungu ndani ya Qur'ani, sio maamrisho ya Haruni ndani ya Biblia. Biblia ni kitabu cha Wakristo, wanakitumia kukisoma na vile vile wanatumia katika mambo yao. Waislamu wao wanaamini Qur'ani, wanakisoma na wanafuata maamrisho yaliyoko ndani ya Qur'ani. Sasa sikia namna vile Qur'ani inafundisha 22:26.
Na mwalimu, kitabu kisipokuwa na shaka ndani yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Na kumbuka
Ehe. Hey.
tulipomkalisha Ibrahim mahali penye ile nyumba.
Hey. Hiyo ni ngapi?
26
22:26.
22 26 hapo
Hey. Hebu nenda 36.
36 mwalimu inasema, yasema hivi, na ngamia
Ndio. Hey. Ndio. Unaona sasa hapa tunaambiwa wanyama wa kuchinja. Sasa kwanza tunaambiwa na ngamia, twende.
na ng'ombe
Pili na ng'ombe. Wale wanyama tunaochinja ni ngamia, A.
na mbuzi
B ni ng'ombe. Tatu tunachinja mbuzi, twende.
na kondoo
Na pia vile vile na kondoo tunawachinja, twende.
wa sadaka.
Wa sadaka, hao tunawachinja kwa ajili ya sadaka, twende.
Tumekufanyieni kuwa
Tumekufanyieni kuwa
katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
nani? Unaona, kwa hiyo Mungu anasema wanyama hawa ni katika alama ya dini ya Mwenyezi Mungu, bi maana wachinje wanyama hawa kama alama ya dini ya Mungu. Twende
Kwa hayo mnayo kheri nyingi.
kwa hayo. Unaona, kwanza kwa wanyama hayo mnayo kheri nyingi, mnapata maziwa kwao, mnapata ngozi kwao, mnapata vipando kwao, mnapata nyama kwao. Twende basi,
Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu.
hebu rudia hapo penye pointi.
Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu.
Basi endelea,
Litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu na wachinja.
ndiyo juu, ehe, kufanyaje? Mpe huyo sasa. Umesikia habari hizo? Tunaambiwa kwamba tajeni jina la Mungu pale kipindi ambapo mnapowachinja. Kwa hiyo tunapowatoa sadaka kwa ajili ya Mungu, tutaje jina ya Mungu. Kwa hiyo Waislamu wanachinja kwa kufuatia maamrisho ya Mungu yaliyo ndani ya Qur'ani, na tukatajiwa wanyama wa kuchinja na kwamba tutaje jina ya Mungu juu yao wakati tunapowachinja. Shanipata vizuri?
Naam, nishakuelewa.
Hiyo ndio sababu ya sisi kuchinja. Tunachinja kwa ajili ya Mungu, hatuchinji kwa ajili ya majini.
Mungu ndiye yaani Mungu anaifurahia damu,
Anafurahia nini?
anafurahia hayo machinjo yenu.
Anafurahia.
Ajabu.
Ajabu.
Ajabu machoni pa Kristo.
Basi wewe ndio mtu wa maajabu, kwa sababu ibada ya kuchinja iko hata kwa Wakristo. Wewe ukisema kwamba ni maajabu, labda wewe si Mkristo ama wewe ni Mkristo jina tu, haujui mafundisho, kwa sababu ibada ya kuchinja hata kwa Wakristo iko. Kwa sababu mpatie mfano 22:40 ni kuonesha ibada ya kuchinja ya Wakristo. Wewe unaleta mchezo gani? Wakristo wanaambiwa chinjeni Pasaka, wakatajiwa wanyama wa kuchinja. Kwa hiyo ibada ya kuchinja iko. Wewe unasema ajabu.
Kitabu kipi mwalimu?
Wewe ni Mkristo bandia. 22:40 Kutoka.
22:40 Kutoka.
Wewe ni Mkristo bandia kabisa, hauko. Ibada ya kuchinja, hata Ibrahim Mungu akamjaribu, akamwambia mchinje mwanao. Wakati alipojaribu kumchinja mwanae, Mungu akamletea kondoo. Yule kondoo ndiyo Ibrahimu akachinja mahali pa mwanae. Kwa hiyo ibada ya kuchinja iko tangu zamani za kale. Sasa wewe ukisema ajabu, wewe si Mkristo, wewe dini huna, kwa sababu ibada ya kuchinja ipo tangu zamani za kale. 22:40 Kutoka.
22:40 Kutoka. Niko Matendo ya Mitume wapi?
Kule mwanzo mwanzo kabisa, unaenda mwanzo alafu Kutoka.
Niko Kutoka mwalimu.
22:40.
22:40.
Ndio. Ati ajabu, hii ni wapi lakini?
Niko hapo mwalimu.
Inasemaje? 40 Kutoka.
22:40 Kutoka.
Ndio. 22:40 Kutoka.
Haya mwalimu, inasema
Ndio. 22:40.
Ai, ni satuoni mwalimu.
Haiwezi kosa. 22:40.
inafika 31.
10 inafika 31. 12:40 Kutoka. Na 12:40. Mimi nafikiri ndio nimeenda mbio.
Na mwalimu 22 12:40 Kutoka inasema hivi mwalimu.
Ndio. Kutoka. Basi.
Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430.
Ndio. Wachana nayo. Hiyo ishanitoka. Wachana nayo. Lakini andiko inasema uchinje.
Naenda fanya hivi.
Naam.
Walawi 16:3, kama sio Walawi wachana nayo. Ama Taurati. Walawi 16:3, kama hapana wachana nayo. Ama mpe mic.
Walawi ngapi mwalimu?
16:3.
16:3 tumefika hapo mwalimu.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu, 16:3 Walawi.
Twende.
Haruni ataingia katika
Haruni wachana naye, mpe. Imeingia scratch. Mpatie huyo mic.
Unaona hayo mambo ya kuchinja ndio sisi Wakristo tunaelewa hapo awali yalikuwa, lakini baadaye Mungu akayakataa. Ukitaka nitakupea andiko ambalo linayakataza hayo mambo ya kuchinja kwa Kristo.
Twende polepole. Kwa hiyo mwanzo kuchinja ilikuwa, baadaye Mungu akakataa.
Vile Biblia inatuelezea.
Asante. Wapi Mungu alikataa ibada ya kuchinja?
Haya, nisomee Zaburi ya 50 mstari wa 12.
Zaburi 50:12.
Zaburi 50,
12.
Zaburi 50:12 mwalimu, niko hapo.
Haya, twende.
Yafahamuni hayo nyinyi mnayomsahau Mungu, nisije nikawara.
Ndio. Hebu mpe 12.
12.
Ati Mungu amekataa ibada ya kuchinja. Haya, tuoneshe kama
Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo.
Sawa. Angalia ndugu yangu. Hebu acha kidogo. Unajua kuja kufanya practice kwa uwanja wa vita staki. Ibada ya kuchinja ipo, ilikuwapo na bado ipo, inaendelea. Wewe swali lako lilikuwa uliambiwa kwamba Waislamu wanachinja kwa ajili ya jini, ndio mimi nikakuonyesha hapana, tunachinja kwa ajili ya Mungu, na kwamba sisi tunafuata Qur'ani, kwamba tumeamrishwa tuchinje, na nimetoa uthibitisho wangu. Wewe unasema hakuna, utuletee aya inayokataza. Alafu kitu ya pili, mwalimu, staki huyu akimpa anampa maandiko.
Hapana mwalimu.
Sitaki kufanya kazi na watu wawili. Kwa hiyo usianze mambo yako ya kichwa, time yako inafika. Haya, next nani? Huyu hapa ameuzungumza huyu. Huyu kwanza, kabla yako, kabla ya umbishi. Ndugu yangu, habari gani?
Nzuri.
Wewe ulizungumza?
Sana.
Bado. Kwa nini? Uko na swali? Hauna. Haya, pewe Yusufu. Otole yuko wapi? Alikuwa na mambo mazuri. Haya, Yusufu, habari gani?
Salama.
Aha.
Pia
Wewe hata watu wanakujua.
watu wananijua, acha nikae.
Swali lako
Swali langu ni hili. Ningependa kusomewa katika Walawi 5:1. Kwa mwadhara tu, lakini naenda spidi yake.
Walawi 5:1. Ndio ungesema.
Walawi 5:1 mwalimu inasema, na mtu awaye yote akifanya dhambi, kwa kuwa ameisikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipolifunua neno lile, ndipo atakapochukua uovu wake mwenyewe.
Haya. Ndio. Haya, mpe. Shida iko wapi?
Shida iko hapa. Au kama mtu akiguza kitu kilicho najisi, kama ni msoga wa nyama na aliye najisi, au kama ni msoga wa nyama mfugo aliye najisi, au kama ni msoga wa mdudu aliye najisi, naye jambo hili linamfichika, atapata kuwa najisi. So maandiko haya yanazungumzia mtu ambaye ametenda dhambi.
7 inasema, lakini asipomweza mwanakondoo, ndipo atakapomleta bwana huyu wawili au makinda mawili njiwa kuwa ni sadaka yake ya kutia jambo hilo alilolikosa. Sasa hapa tunaelezwa kwamba mtu anapotenda dhambi, na tunatajiwa baadhi ya hizo dhambi, huyu mtu ataleta mnyama mbele ya Mungu na atamtoa kama sadaka mnyama huyo, na lengo la kumchinja mnyama huyo ni kwamba ili apate msamaha.
Wewe mtoto. Halo. Poa sana, vipi uko wapi? Ah, wewe ufai kabisa. Ndio unatoka leo Mombasa? Ndio unatoka leo Mombasa?
Mimi ningependa kufahamu Waislamu wanachinja na kwa ajili ya Mungu ili wasaidike vipi?
Basi kesho inshallah utakuwa hapa Nairobi. Njoo basi kwanza.
Ama kuchinja kwao inawasaidiaje?
Hapa kuna Yosefu na kuna Basi. Josefu na Basi hapa.
Asante. Hebu rudia pale 22:36
Sasa alikuwa
22:36, kitabu kipi mwalimu?
ya Qur'ani.
Sasa niko kwa darasa, wacha tuongea
Qur'ani.
Jibu iko pale pale tu.
baadaye basi. Nitakupigia.
Yeye kwanza kuna kitu moja ambaye mimi na ndio mzuri saa nyingine ya kupata mtu anaelewa. Unajua huyu bwana alisema ni ajabu kuchinja. Sasa mwalimu wako ako pale amemrekebisha kuna kuchinja. Na kuchinja huko unachinja ili usamehewe dhambi. Kwa hiyo ibada ipo. Sasa nauliza, Waislamu wanachinja wanyama kwa faida gani? Ndiyo swali lake. 22:36 Qur'ani hiyo hiyo, urudie.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo.
Na ngamia
Na twende haraka haraka kidogo sababu kwa tunasoma.
na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hayo mnayo kheri nyingi, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu
Kwa hayo ndiyo. Haya, tuanze twende polepole sasa. Tulikuwa tumefika hapo. Litajeni jina la Mwenyezi Mungu, twende
juu yao
juu yao.
wasimamapo safu safu mnawachinja,
Ndiyo. Kwanza unahitaji jina ya Mungu wasimamapo safu safu, safu safu mnapowachinja. Twende.
na waangukapo ubavu
Ndiyo. Ndiyo. Wakianguka ubavuni, bimaana wakati mwachinja, kawaida mnyama unapoweka kisu katika shingo lake huwa anaanguka katika ubavu wakati ambapo kwamba anataka kutoa roho. Kwa hiyo waangukapo ubavuni, twende.
kuleni katika hao,
Ndiyo. Kwanza tunaambiwa hawa wanyama tumehalalishiwa kuwala. Kwanza tumehalalishiwa sisi kuwala wanyama wale. Ndiyo maana kwamba tunapochinja tunagawia maskini. Hiyo ni sadaka, tunapata thawabu kwa kufanya mambo kama hayo. Twende.
mashallah, na mlishe makafiri.
Ndiyo. Mlishe. Unaona, sio makafiri. Hebu angalia vizuri.
Ni hivyo mwalimu?
Makafiri eh?
Naam.
Haya, nafikiri typing error, lakini sawa tu. Haya, mlishe, inatakana mlishe mafakiri. Unaona eh? Mafakiri ni wale fukara ambao wanatembea wakiombaomba wakiangalia. Twende.
Na mustadhi katika mantiki ya Kiarabu ni fukara.
Fukara manake mafakiri ni pale tu typing error, lakini ndio sababu sisi wakati ambapo kwamba katika translation kuna shida tunaingia katika original.
Naam.
Original ni fukara, bi maana mafakiri. Twende. Twende mwalimu tu.
Na inasema namlishe mafukara wanaoomba.
Wanaoomba. Unaona sasa pale translation sahihi, mafukara wanaoomba. Sasa rudi pale tuendelee kwa ile nyingine.
Kwa Biblia
Hiyo Qurani tuendelea. Hiyo ndio.
36
Pale mafakiri wanaomba, sawa.
36:2 mwalimu.
Ne, mbona ulifunga? Ndio.
Hii nimeletewa mpya
Ungeendelea na ile ile.
na hii oh, sawa.
Ile ile uliokuwa unasoma. Umeifunga haraka hiyo iende.
Sijaifunga, niko hapa hapo.
Ndio.
Na
Ndio.
mlishe mafukara wanaoomba na wanaorondea rondea.
Na mlishe. Sawa. Na wanaorondea rondea ni wale hawaombi, lakini wanatembelea tu. Unajua kama huyu ana haja ya chakula.
Twende bila ya kuomba, sawa?
Bila ya kuomba. Namna hivi
Namna hivi
tumewatiisha kwa ajili yenu ili mpate kushukuru.
ndiyo. Ehe, namna hivi tumetiisha kwa ajili yenu ili mpate kushukuru. Endelea.
37 inasema nyama zao
Ndiyo. Sasa tunaambiwa hiyo nyama tunayoichinja, nyama zao
wanyama hao wanaochinjwa hazimfikii Mwenyezi Mungu
wanyama hao wanaochinjwa nani? Kwanza hiyo nyama haimfikii Mungu, sawa?
wala damu zao,
Wala damu Mungu hana haja. Usiseme kwamba tunachinja ili Mungu akule ama tunachinja ili kwamba apate damu. Mungu hana haja hiyo nyama wala hana haja hiyo damu. Twende. Lakini nini?
Lakini inamfikia kwake Mwenyezi Mungu,
Sasa hii ndio faida nini Waislamu wanapata wanapochinja hawa wanyama. Mungu nyama hana haja nayo, anakwambia peana kwa maskini. Damu hana haja nayo. Sasa anasema kile ambacho kwamba inamfikia kwake, yani ambacho Muislamu anafaidi kutoka kwa Mungu kutokana na kuchinja ni hii. Nini hiyo?
lakini inamfikia in bracket kwake Mwenyezi Mungu
Lakini kinamfikia kwake Mwenyezi Mungu nini?
utawa in bracket
Unaona, inamfikia utawa, yani inamfikia ucha Mungu. Yani ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu anasafisha kalbi yako, inasafisha kutokana na unafiki, na wewe ile ucha Mungu wako ndiyo inamfikia Mungu na anakuandikia thawabu. Sasa wakati unapochinja kwa ajili ya Mungu, ucha Mungu unamfikia Mungu na Mungu anakupa wewe Muislamu thawabu, na siku ya Kiyama thawabu hiyo utaipata, haitapotea. Kwa hiyo kitu ambacho Waislamu wanafaidika ni ucha Mungu, na ukishakuwa mcha Mungu ukapata ucha Mungu, Mungu anakupa thawabu siku ya Kiyama. Kwa kuchinja, Mungu atakulipa thawabu yako, na wewe huenda labda ukairithi pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa Waislamu wanachofaidi ni ile takwa, ucha Mungu, na katika faida hiyo ya ucha Mungu, Mungu anawaandikia thawabu. Haya, mpe mic.
Umeeleza mambo mengi.
Sio mambo mengi, ni aya moja tu.
Jambo la kwanza nimejifunza kwamba mnapochinja nyama yake haimfikii Mwenyezi Mungu. La pili umenifundisha kwamba damu yake haimfikii Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata kuchinja kuna maana kwamba nitasema hiyo baadaye.
Sinabaki hapa. Fasiri yako wewe leta tu.
37 Qur'ani 107.
30 na ngapi?
37:100. Soma hii Qurani nyingine hii. Hiyo hii nyingine hii. Haya, soma hii alafu tarudi pale.
37.
100. Yusufu. Yusufu, wewe kwani ukichinja hata wewe, kwani Mungu ukichinja ili Mungu akusaidie akusamehe madhambi, ile nyama inamfikia Mungu kweli? Ama ile damu inafikia Mungu? Hii ni kitu iko wazi. Damu inamwagika, nyama inafanya mdomo, lakini Mungu anakusamehe kwa kule kuchinja. Ndio ukweli wa mambo, sio kitu ambacho cha kufichikana.
Wafadainahu bidhibhin adhim. Inasema mwalimu, basi
Ndio. Basi
tukamkomboa kwa mnyama wa kuchinjwa mtukufu.
ndio haya.
Hapa kwa Qur'ani kuna mtu alifanya nini? Alikombolewa. Alikombolewa kwa nini?
Kwa mnyama wa kuchinjwa haikumfikia, alichinjwa, alikombolewa, ndio.
Mnyama kufanya nini? Nyama yake ilimfikia Mungu. Lakini alifanya nini? Alikombolewa. So wewe wakati unachinja, je, Waislamu hawa wakichinja wanakombolewa?
Wewe unajua maana ya kukombolewa? Pale
Sasa hii huyu alikombolewa.
usitumie lugha vibaya. Patia we mwalimu, soma kwa hii nyingine aliyokuwa anakataa. Usitumie neno kukomboa vibaya. Hii kukomboa usiitumie unavyotaka. Maana ya kukombolewa ni mfano. Hebu njoo hapa kijana, njoo. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Mfano huyu ni Ismail. Mwenyezi Mungu amemwamrisha Ibrahim kwa ndoto kwamba anamchinja mwanawe, na Ismail alikuwa nabii. Ibrahimu akamwambia Ismail kwamba mimi nimeona katika ndoto kwamba nakuchinja, na ndoto ya manabii ni kweli. Sasa Ismail akamwambia kwamba fanya ulivyoamrishwa.
Sasa Ibrahimu akamchukua Ismail mpaka katika sehemu ya kuchinja. Wakati ameweka kisu sasa anataka kumchinja, Mungu akamkomboa, bimaana akamtoa huyu, halafu akaleta kikomboleo, bimaana ni ile mbuzi ama ile kondoo ama mnyama iliyoletwa pahali pa huyu. Angalia, bimaana huyu akakombolewa akaenda, kilichochinjwa ni kingine. Kwa hiyo usilete mambo ya ukombozi hapa ya kichwa kichwa. Sasa soma ile Qur'ani aliyekuwa anakataa. Wewe unataka kuleta mambo gani? Tafsiri yako ya kanisa hapa 37.
37 mwalimu 107 inasema, na tukamwokoa Ismaili
Ndio. Na unaona maana ya kukomboa, bimaana tukamuokoa Ismaili, yani tukamkomboa, tukamkuokoa. Haina maana kwamba hakuchinjwa. Twende.
na tukamwekea kondoo mkubwa kuwa ni badala yake.
Tukamwekea kondoo mkubwa hey. Ndio hiyo maana yake. Sasa ulikuwa unaleta ukombozi hapa yenye Ukristo. Huyu bwana huyu, yani akiona tu neno hapa anataka kuweka mahali sipati. Hiyo haya iko wazi. Swali lingine, mpe mic. Iko wazi.
Kabla hii aya iko wazi, inasema na tukamuokoa Ishmaeli.
Kabisa.
Tuseme huyu ni Ishmaeli. Anataka kufanya nini?
Kuchinjwa.
Kuchinjwa. Na Ishmaeli ni dini gani?
Muislamu.
Muislamu. So badala ya Ishmaeli kuchinjwa ama kuuawa, akaokolewa. So Ishmaeli akatolewa, kondoo akaletwa.
Ndio.
Sawa sawa. So kondoo akaletwa. Kondoo akachinjwa, huyo akafanya nini?
Akaokolewa kabisa.
Akaokoka. So kondoo ameletwa, ndio huyo afanye nini?
Aokoka.
Aokoke. Wewe umeletewa kondoo kaokoka.
Nani?
Wewe.
Mimi.
Hawa Waislamu wameokolewa na kondoo kama Ishmaeli?
Hiyo ni
Ama ni Ishmaeli peke yake aliokolewa na kondoo?
swali ya utoto.
Wacha swali, kama huyo aliokolewa, kama Ishmaeli aliokolewa na kondoo, wewe umeokolewa na kondoo?
Nakwambia hivi. Nakwambia hivi. Wewe ni swali la kitoto, sawa?
Iko kwa Qur'an.
Nakwambia hivi, ni swali la kitoto hilo. Yule mic.
Swali ya kitoto.
Kabisa.
Swali lingine. Achana nayo.
Mpe hiyo kwanza mic, nikuoneshe utoto wako, mpe mic.
Allah alifanya utoto. Allah alifanya utoto.
Mpe mic.
Kukomboa Ismaili utoto.
Sijasema ala swali lako.
Allah ndiye aliokoa Ismaili.
Nakwambia hivi usiongee mingi.
Mwalimu,
Swali lako, subiri mwalimu. Swali lako Yusufu ni la kitoto. Huyu alikuwa nabii. Kisha Mungu akataka kumjaribu Ibrahimu, alitaka kumjaribu. Akaona aone imani ya Ibrahimu. Wakati Ibrahimu anataka kumchinja, Mungu akamkombolea. Sasa hiyo ilikuwa kwa Ibrahimu peke yake. Sio lazima mimi niingie. Wewe mwenyewe haujaokolewa na kondoo mwingine. Kila mtu ana mambo yake. Nuhu alijenga safina. Kuna watu waliokolewa. Sio lazima kila nabii akija ajenge safina. Huyo ilikuwa kwa Nuhu peke yake. Mwalimu, Wakorintho wa kwanza 12:4. Hiyo swali la kitoto. Jibu ndio hii. Wakorintho wa kwanza 12:4. Ati sasa wewe uliokolewa, hii swali gani Yusufu? Wewe saa ingine mtu anakurespect. At times leta maswali ya kisomi, si ya kitoto. Wakorintho wa kwanza 12:4.
Wakorintho wa kwanza 12:4 mwalimu.
Ati alichinjwa. Mbona Yesu mwenyewe wakati alipotaka kusulubiwa kwa imani yako, kwa nini Mungu hakumwokoa? Mbona aliacha aende asulubiwe? Si kwa imani yako alisulubiwa? Nani zaidi? Si Ismaili anakuwa zaidi kuliko wewe Mungu wako? Wakorintho wa kwanza 12:4.
Mwalimu inasema Wakorintho wa kwanza 12:4 inasema, basi pana tofauti za karama,
Ndio basi unaona hata andiko yako kwa Biblia inakukanusha Yusufu na swali lako. Inasema kuna tofauti ya karama. Twende.
bali Roho ni yeye yule.
Bali yule yule, yaani kwamba kuna tofauti ya mambo, lakini Mungu ni mmoja. Twende tena tena,
Tena tena pana tofauti za huduma,
kuna tofauti ya huduma, yani service. Kwa Ibrahimu Mungu amemjaribu na mtoto wake. Kwa Yakobo Mungu akamjaribu na Yusufu. Hakumjaribu kwa njia nyingine isipokuwa Yusufu alitolewa kwake. Kila mmoja anajaribiwa na mambo yake. Sasa yule akijaribiwa mambo yake, si lazima na mimi nijaribiwe kama yule. Hiyo sio usomi. Twende.
na Bwana ni yule yule.
Na Bwana Bwana ni yule yule. Kwa Ibrahimu ilikuwa Ismaili, kwa Yakobo ilikuwa ni Yusufu, kwa Nuhu ilikuwa mambo na safina, kwa Musa kapasua bahari na mambo kama yale. Kwa Yesu alitaka kuuawa. Sio lazima kila nabii akija lazima auawe, hapana.
Haiendangi hivyo Yusufu. Twende.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi.
Kisha kuna tofauti ya kutenda kazi. Mfano, kwa Ibrahimu ilikuwa ni Ismaili, Mungu anamjaribu kama atamchinja. Kwa Yesu Mungu akamchagua kwamba yeye hatakufa, atarudi mwisho amue Dajjal. Hiyo ni kazi amepewa special Yesu. Ibrahimu kwake ilikuwa kuchinja. Sasa wewe unataka zifanane kwa nini? Wewe mwenyewe Mungu amekuumba na vidole tano, hazitoshani, yote na kazi yake. Sasa unataka hii ni kukosa swali, mpe mic. Ah, ngoje kidogo. Yule ni nani hapo? Ah, sawa, mpe mrudishie. Kwanza Yusufu, kabla aulize swali. Waislamu takbir.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.